Volunteer in Development ni jumuiya inayosaidia yatima na watu wasiojiweza, ambapo hivi karibuni walikutanisha viongozi mbalimbali na kampuni na watu wengine kupata chakula cha usiku katika hoteli ya Verde, pamoja na kufanya harambee ya vitu mbalimbali kwa lengo la kuchangia watoto yatima, na hatimaye lengo lilifanikiwa hadi kufikia hatua hii ya leo ya kugawa vyakula kwa watoto yatima. Katika shughuli hii ya ugawaji wa vyakula kulikuwa na mada mbili, ambapo mada ya kwanza ya ujasiriamali na mada ya pili makuzi ya watoto yatima.
Ninavyofahamu mimi ni kwamba ni maneno mawili yaliyochanganywa pamoja. Ujasiri ambao tunaofahamu sote, amali ni vitendo vyako au kazi unayotaka kufanya iwe ya kiuchumi au nyingine. Kwamba ujasiri hasa ni kuthubutu. Ni kuthubutu kufanya kazi, kuthubutu kuanza kitu, kuthubutu kuanza biashara ambayo endelevu na ambayo itakavyoanza itabadilika kadri miaka inavyokwenda mbele. Sio kwamba leo umeanza kuuza, sio watu wa zamani kidogo tunaita malai, sasa hivi watu wanaita ice cream. Basi kama umeanza na chupa moja, baada ya miaka 10 wewe unauza malai hayo hayo chupa moja, unapouza ndo hapo hapo, hakuna kutanuka, hakuna kukua. Huo hasa kwa ufupi, hiyo ni kitu neno la ujasiriamali. Lakini lengo zaidi, hatutakwenda sana kwenye ujasiriamali wenyewe, lakini zaidi ninachotaka kusema ni kwamba tuanze kuwa na ndoto, tuanze kufikiria namna kubadilika huko tunakokwenda. Kwa hivyo nitapendelea sana kwamba tutapoondoka hapa leo hii, kila mmoja wenu aondoke na ndoto fulani. Mimi ninataka kufanya nini?
Suala la kuwatizama watoto wakati wanatoka na kurudi, manake tunakuwa tuna muda mwingi hatuna muda na watoto. Mtoto hujui amekwenda wapi, hujui amerudi wapi, hujui saa ngapi amerudi, hujui kafatana na nani. Hayo yanachangia nafasi kubwa ya vijana wetu kuharibika katika mikono yetu, na sisi ni dhima kubwa. Ningeliomba vijana wetu tuwe tunawajulia muda wao wa kutoka, wamekwenda skuli, wamekwenda madrasa, saa ngapi wanarudi, saa ngapi wanakwenda kusoma, saa ngapi wanakwenda kuswali. Hivi ni vitu ambavyo sisi tunatakiwa tuvisimamie. Najua kwenye ujana, kwenye utoto watakuwa wanapiga chenga, wanakuwa, lakini lazima tuvifuatilie na tuvijue kwa ukaribu zaidi.
Hawa ni wanawake ambao wanatoa ushuhuda wao juu ya kufanya biashara pamoja na kuwahamasisha wanawake wenzao kujituma ili kujikwamua na janga hili la umaskini.
Mimi ni muuza samaki ambao kwa mwenye kupeleka majumbani, mwenye kupeleka madukani, mote nasambaza. Mtu ataka samaki natumia namba za simu, kila mmoja nataka samaki kwa sababu samaki wangu ni wazuri. Tasi changu samaki wakubwa wakubwa, na ni mwaminifu ambao kwa samaki wangu hawana kawaida ya kuoza kutokana na ninavyowahifadhi. Nianza na shilingi 15,000. Harakati za wanawake sasa hivi kusema kweli, wengi tuna mchakato ambao kwa wa kujipatia maisha, ambao kwa kuna wanawake wengi wanaanika dagaa, kuna wanawake wengi wanauza samaki, lakini mimi nitakwambia ni mmoja wapo ambao kwa ni mwanamke ambao kuwa kwa hii eneo la Unguja kwa wanawake wauza samaki ambao kwa niko kwenye kipaumbele, kwa sababu na gari yangu na naweza kwenda shamba na kurudi kila siku na kuuza samaki.
Mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Ayubu Mohamed Mahmud amewataka wazazi kuwapa watoto yatima malezi yote yanayotakiwa bila kujali hana baba wala hana mama.
Suala la malezi ni suala ambalo linatuhusu na linatulazimu wazazi na walezi sote ambao tumebeba jukumu la kuwaendeleza hawa mayatima tulionao. Sisi kama serikali tunajua kuwa tunalo jukumu la msingi, lakini mzazi analo jukumu la awali. Na malezi ambayo vijana wetu hawa wanatakiwa kukua nayo ni yale yale malezi ambayo mtoto yoyote wa Kiislamu angepaswa kuwa nayo, whether ana baba wala mama.
Aidha, Wanajumuiya wanaelezea lengo la kusaidia watoto yatima.
Siku zote baba ndo huwa mlezi wa familia. Kwa hiyo anapofariki baba inakuwa ni mtihani kidogo kwenye kujiendesha kwenye ile familia. Kwa hiyo na tunaambiwa kwenye dini kwamba yatima si wa mtu mmoja, yatima ni wa jumuiya yote kwa pamoja au ni jamii kwa pamoja. Kwa sisi kama VID tukaona tuna haja ya kuwasaidia, kwa sababu sio tu mtoto kwamba labda mzazi wake amefariki ndio iwe sababu ya yeye kujiweka shingo juu ya bega akahisi kwamba labda hana chochote chingine cha kuweza kupata katika jamii. Kwa sisi kama VID na chengine, sisi tunahudumia wale ambao wako majumbani, sio wale ambao wanahudumiwa kwenye vituo vya kulelea watoto yatima.
Leo tumetoa mchele, unga, sukari, maharagwe, mafuta, tambi na unga sembe. Tunategemea hivyo kwa family za kawaida.
Zaidi ya familia 80 zinazolea watoto yatima zimepokea zawadi za iftari kutoka katika jumuiya ya wanawake isiyokuwa ya kiserikali VID, ambapo mkuu wa mkoa Mjini Magharibi Ayubu Mohamed Mahmud ndiye aliyekabidhi zawadi hizo.
Ni hawa basi, naanza na bahasha hiyo. Haya. Ya pili nimeambiwa ni kiboksi ya tende moja. Ashika tu kama nilivyoshika mimi. Paketi mbili eh? Hao. Basi Mamadi chukua hiyo alafu na hii. Ah, sio hizo. Za ndani paketi.
Kutokana na zawadi walizopatiwa watoto yatima, wazazi wanaowalea watoto hao walipata nafasi ya kushukuru jumuiya hii.
Alhamdulillah, na Mwenyezi Mungu awape kila la kheri, awape kheri na baraka. Tunashukuru sana kwa hicho anachotupa.
Kwa kweli hicho alichotupa ni kikubwa sana, tena sana zaidi ya sana, kwa sababu kwa kweli kila mtu anaondoka hapa leo anacheka kwa kutokana na vitu vile alivyopewa na mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, na imani vitatusaidia mpaka mwezi mtukufu wa Ramadhani kumalizika. Naishukuru sana VID kwa msaada wao mkubwa wanaotusaidia, alhamdulillah. Tuwashukuru sana, Mwenyezi Mungu awape roho hizi hizi za imani na wazidi kutusaidia zaidi. Alhamdulillah, tuwashukuru sana.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kuwajalia VID kwa kutufanyia vizuri. Leo tuna furaha kubwa sana, toka asubuhi tupo hapa tunachanja mvua, lakini shukrani sana, watoto wetu wamefurahi vizuri, sisi wenyewe tumefurahi. Allah awalipe ujira huu, wazidi kuendelea ili waweze fanya mazuri zaidi.
Vyakula mbalimbali vimegaiwa kwa watoto yatima kwa ajili ya kutumia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ikiwemo maharage, sukari, unga wa ngano, mchele, mafuta, unga wa sembe, tende pamoja na pesa taslim.